Of course, katika miongoni mwa misingi mizuri ya demokrasia ndani ya taifa letu, msingi mojawapo ni uhuru wa kuongea ambayo inaitwa ni freedom of expression, ambayo ni miongoni mwa pillars za demokrasia katika mataifa yaliyokuwa kwenye misingi ya demokrasia. Kwa hili ambalo linaendelea nchini kwa kauli ya aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally. Nafikiri kwanza Bashiru amejenga hoja ambayo pia hoja hiyo ilitakiwa ijibiwe na hoja, lakini isijibiwe na vihoja kama ambavyo vijana wa Chama cha Mapinduzi wanajibu hivyo vihoja. Kwa nafikiri kwa hoja yake aliyoitoa imebase sio katika ku criticize current regime, imebase katika kutoa amsha kwa wanakikundi, na ukiangalia kauli yake hiyo ilibase kuwafanya wale wasiwe watu wa mapambio kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya hayo mapambio. Msingi ni hupi? Amejaribu kuelezea ni namna gani ambavyo changamoto vya hawa wakulima wadogo wanapitia na wanaingia, ukianzia mfano swala la stakabadhi ghalani, bado ni changamoto ambazo zinawakumba hawa watu. Kwa hiyo alijaribu kuelezea, anaelezea majukumu ya viongozi kwa hao watu wadogo au wakulima, akiwa na maana kwamba usisifie wajibu wa mtu, mfano usisifie wajibu wa mzazi kuleta chakula nyumbani, kwamba ule ni wajibu wake, kwamba baba lazima hakikishe mtoto ana mazingira mazuri ya kula, mazingira mazuri ya kulala, mazingira mazuri ya kuishi na kuwa salama. Ndio msingi wa kauli hii. Sasa ukiangalia hata ambacho amekiongea mbunge wa Mheshimiwa Lusinde, anajaribu kuongelea issue ya uchawa, anajaribu kuongelea issue ya mapambio, kusifu, in which yeye angekuja na hoja ya msingi kujibu vile ambavyo Dr. Bashiru ameviraise. Kwa hiyo angesimama kwenye hoja kwamba alichokiongea hiki na hii kauli ya kupiga mwingi, naona ndio kauli ambayo imewaibua vijana wengi wa chama hiki ambacho wamekuwa wakiona kwamba mbunge huyu wa kuteuliwa na rais amekosea. Mimi nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vijana wa chama hiki wanatakiwa wajifunze kwanza ni kuheshimu wazee wa chama hiki cha Mapinduzi. Wasipofanya mazingira hayo, hata viongozi wakubwa wa hiki chama wasipofanya mazingira hayo kutengeneza nidhamu kwa hawa vijana kuheshimu wazee wanapokuwa wamestaafu ndani ya hiki chama, utakuwa ni utamaduni mbaya sana wa kuendelea kuwadharau hawa viongozi. Tumeona wakati wa awamu ya tano ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea kwa viongozi wastaafu wakubwa wa chama na serikali. Kuna wakati vijana hawa hawa wa chama walikuwa wakiwadhalilisha kwa kauli za hovyo, wakiwasema kwa kauli ambazo hazipendezi, na ikafikia hatua viongozi hawa wastaafu waliandika waraka. Waraka ambao pia ulikuwa criticized na viongozi hawa wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kauli hizi ambazo zinaendelea, nimeona vijana wengi, nimeona katibu mkuu wa Umoja wa Vijana ameongea, nimemuona Lusinde, lakini nimemuona pia Dr. Kigwangalla. Wamekuja wanachohoji wenyewe, mfano kama Kigwangalla anahoji msingi wa kadi ya Chama cha Mapinduzi ya Dr. Bashiru. Unaona sasa ile ni unahoji mambo gani ya ovyo kama hayo, ikiwa tu huyu mtu amewahi kuwa katibu mkuu wa hiki chama. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule wa wakati ule wa kuendelea kudharau na kuwaona hawana maana wazee hawa ambao kimsingi kwa wakati wao wamekuwa ni wana mchango ndani ya chama chao hiko. Kwa hiyo Hii ni mentality ambayo ni mbaya sana kwa vijana wa chama, na hii inakuja kutuonesha wazi kwamba uhuru wa kuongea bado ni changamoto kwenye taifa letu. Nimemsikia kada mmoja wa Chama cha Mapinduzi anasema kwamba Dr. Bashiru ametoa kauli za kiasi kwamba huo ni uasi za kuwafanya watu wafanye protest against president. Unaweza ukaona kwamba kuna kauli gani pale ya uasi, kuna kauli gani pale ambayo inaweza kaleta hiyo protest ambao wao wanafikiria. Ieleweke kuwa kuna ile freedom of expression ambayo ni miongoni mwa pillars za demokrasia ambazo ni msingi mkubwa kwenye taifa lolote ambalo linaamini demokrasia. Sasa hii inakuwa tofauti kwa ndani ya hiki chama ambao tunaona leo mpaka viongozi ambao ni watu ambao wameelimika. Unamwongelea dokta, ni mtu ambaye amesoma vizuri, ameenda internship nzuri na ana wadhifa mzuri, member of parliament. Tunamuongelea huyo mtu ambaye ni lawmakers, mtu anayetunga sheria. Anakuwa na mentality hizo za kuhoji hayo ambayo anayahoji. Nafikiri kwamba maoni yao yamebezi katika vihoja na sio hoja ya msingi ambayo Dr. Bashiru ameielezea. Sasa turudi kwa upande wa ndugu Lusinde, yeye anajaribu kusema kwamba Dr. Bashiru alitakiwa yeye ndio awe kinara wa kupongeza, yani awe ni mkubwa wa machawa, kwa sababu uwaziri ubunge wake umetoka Ikulu, lakini anatakiwa kuelewa kwamba hata huo ubunge wa kutoka Ikulu umekuja kwa mujibu wa sheria, kwamba sheria inamtaka rais ateue wabunge wale 10 ambao watamwakilisha. Kwa hiyo pia isionekane yeye kuteuliwa na rais ikaonekana kwamba ni mtu ambaye ana low quality, yani ana uwezo mdogo, kwamba hana jimbo, ni mbunge wa Ikulu. Pia ni kauli ambayo bado haiendi kutengeneza mahusiano mazuri ya kichama. Nakumbuka huyu alikuwa ni katibu mkuu wa chama hiki. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule wa kuendelea kuwadharau viongozi wao wakuu wa staff wa chama. Kwa hiyo basi wanapokuwa wanakosoa pia uangalie msingi kwamba nchi yetu ipo katika misingi gani? Ipo katika misingi ya demokrasia, ipo katika utawala bora ambao msingi wake mkubwa ni utawala wa sheria. Kwa hiyo kama itatokea mtu atakuwa ana mawazo hasi ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi hafai kuwa memba wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona kwamba anashinikizwa ajiuzulu, anashinikizwa aachie ngazi, anashinikizwa atoke hadharani na kuomba radhi kwa kitu gani ambacho amekikosea kikubwa, kwa sababu tunaamini katika misingi bora ya sheria kwamba kama angekuwa amevunja sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi angewajibishwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama angekuwa amevunja taratibu na ethics za chama chake cha Mapinduzi, nafikiri kuna proper forum ya yeye kuitwa, kama ambavyo akina Mzee Makamba, akina Nape, akina nani waliitwa kwenye akina Humphrey Polepole wakati ule, waliitwa kwenye kwa taratibu zao za kichama. Nafikiri pia kama angekuwa amekosea Dr. Bashiru Ali katika taratibu zao, katika misingi yao ya kichama, ethics na morals ya chama, nafikiri kuna forum ya yeye kumuita na kumhoji na kumpa maonyo kupitia njia rasmi, lakini njia ambayo inatumika si njia rasmi. Kwa hiyo ni attacking methodology kwamba tunazidi kuonyesha kwamba bado demokrasia hata ndani ya vyama vyetu vya siasa ni changamoto. Ukionekana mawazi haso, una mawazi hasi, tayari wewe huna sifa ya kuwa sehemu ya kile chama. Maana nimemsikia hapa Kigwangalla anaongelea uhalali wa kadi ya Dr. Bashiru. Anaongelea hatujui kadi yake ya kafa ipeleka wapi. Kwa unaweza ukaona kwamba outcomes hizo ni mwendelezo wa yale yale ambayo yalitokea wakati ule wanafanyiwa kina Mzee Makamba, akina Membe.
Kwa hiyo ni tamaduni ambayo si nzuri sana kimaadili ndani ya hiki chama. Kuna haja pia wanapokuwa wanakosea waangalie kwanza nchi yetu ipo katika ni forum gani, tupo katika miundo gani ya kiserikali na uhuru wa kuongea unafika wapi. Kauli ya utaupiga mwingi, kuna mambo ambayo kimsingi ukifanya mazuri unasifiwa, lakini pia ukikosea lazima usemwe. Kimsingi president ni binadamu ambaye ni kama binadamu mwingine ambaye anapokosea anakosea kama binadamu, lakini anaweza pia akakosolewa. Nimemsikia kada mmoja anasema kwamba tulitegemea kusikia maneno anayosema Bashiru waseme watu wa Chadema, waseme watu wa Kafu na watu wengine ambao sio sehemu ya serikali. Si kweli, si kweli. Hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi wana haki ya kukosoa pale ambapo hapapo sawa. Ndio msingi huo kwamba tutengeneze mifumo imara ambayo itamlinda kila mtu, aidha ndani ya chama, nje ya chama au katika vyama vingine vyovyote vile, kutengeneza stability ili unification ya nchi yetu iendelee kuwa pamoja. Lakini mwisho swala la kudharau viongozi wao wa staff inatakiwa likemewe kwa nguvu, kwa sababu leo walio viongozi pia ni wastaafu wa kesho, pia watasemwa hivi hivi. Kwa hiyo rai yangu pia kwa viongozi wa juu wa chama hiki cha Mapinduzi, katibu mkuu wa chama na viongozi wengine wote waelewe kwamba wenyewe pia ni wastaafu wa kesho. Wasiposimama na kukemea haya ambayo wanayaona, namna gani ya kutunza wazee. Wazee ni tunu, kuna siku hata wao wakistaafu au wakisimamisha majukumu yao pia watasemwa katika mienendo hii hii ambayo kimsingi ni ya hovyo, haina utaratibu na ni ya kishenzi, ambayo mshenzi ni mtu yeyote ambaye hana utaratibu wa kusema. Kusema utakiwa ufuate utaratibu. Kwa hiyo nafikiri watengeneze mifumo ambayo itarimoti hawa vijana, itarimoti wanachama wao, ili pia nao watakapostaafu wasije wakasemwa hivi kama ambavyo leo akina katibu mkuu Dr. Bashiru Ali anasema.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.